Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wangu, hapa nilipo nipo katika mto Mapacha, mto ambao unapatikana nchini Tanzania, katika mkoa wa Katavi, katika wilaya ya Tanganyika, katika kata ya Mwese, katika kijiji cha Ingonesi, katika kijiji cha Lugonesi, katika kijiji cha Lugonesi. Unachoona hapo sasa hivi kina mama wanachota maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hiyo ni pacha ya kwanza ya mto Mapacha, na pacha ya pili ya mto Mapacha ni ile pale iliyopo kushotoni kwangu. Maji haya yanatiririka kutoka katika mwamba mkuu uliovunjika hapo juu kidogo, na wenyeji wanaamini kwamba ukitumia maji haya unaweza kuzaa watoto mapacha, na hili limethibitishwa na wakazi wengi ambao tumekutana nao hapa. Muda sio mrefu tutakwenda katika majumba yao kuzungumza nao na kuweza kuthibitisha hayo. Lakini lengo la msingi la safari yetu hii ni kuja kufanya tafiti katika eneo hili, uchunguzi, na tutakuwa hapa na mambo matatu ambayo tunakusudia kuyafanya. Kwanza, maji yenyewe; mbili, udongo unaoloweshwa na maji haya; na tatu, mazingira ya mimea inayopatikana katika maeneo haya. Lengo letu la msingi ni kwenda kupata utafiti wa kina na kujua namna gani maji haya yanaweza kuchangia mtu kupata mtoto mapacha au yanayoweza kuchangia mtu kupata mtoto kwa yule ambaye hajawahi kupata mtoto kabisa katika maisha yake. Utafiti wa maji haya tutaufanya kwa sababu ya mwongozo wa kitabu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Anbiya aya nambari 30, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardhi kanat ratika fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minuna. Mwenyezi Mungu katika aya hii anaonesha ukubwa, uwezo wake katika uumbaji. Mwenyezi Mungu anaanza kuuliza swali kwa wale wasioiamini Qur'ani na wasiomwamini mtume na wasioamini Uislamu. Mwenyezi Mungu anaanza kwa kuuliza swali, awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni wale wanaopinga hii Qur'ani na Muhammadi kwamba Muhammadi si mtume wa Mungu na hii Qur'ani si maneno ya Mungu? Anna samawati wal ardhi kanata ratika. Mwenyezi Mungu akaanza kwa mfano kwamba hawaoni hawa walioamini wasioamini kwamba hiyo mbingu na hii ardhi vilikuwa kitu kimoja, ratika, kisha Mwenyezi Mungu akavilipua. Vilikuwa kitu kimoja, kisha Mwenyezi Mungu fafataknahuma, kisha Mwenyezi Mungu akavilipua. Ratika vilikuwa kitu kimoja, fafataknahuma, kisha Mungu akavilipua. Wajaalna minal mai kulla shay'in hai, na akafanya na akaumba na akajalia kila kitu kutokana na maji akakifanya kuwa hai. Kwa mujibu wa aya hii, kwanza maji ni tiba, na katika historia ya Uislamu na manabii waliopita tumeona maeneo kadhaa maji yamefanya maajabu. Nitataja maeneo mawili yaliyofanya maajabu kwenye maji. Eneo la kwanza ni maji yanayopatikana katika nchi ya Omani, mahala panapoitwa Salala. Nabii Allahi mmoja katika manabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Allahi Ayubu alayhi salatu wasalam, alipokuwa ameugua maradhi kwa miaka 18, Mwenyezi Mungu alimponya kutokana na maji yaliyosiginwa na kisigino chake, na chemchem ya maji ikatoka yenye maji pacha mbili, moja ukiwa mto wa maji moto na moja ukiwa maji ya baridi. Ya moto akaambiwa aoge, ya baridi akaambiwa anywe, na pale pale Nabii Allahi Ayubu akapona maradhi aliyekuwa amekuanguka ngozi yake na kuwa na vidonda mwili mzima. Lakini hiyo kama haitoshi, katika nchi ya Saudi Arabia, katika Baitul Katika msikiti wa Baitul Harami, katika msikiti mtukufu wa Maka pale pembezoni kidogo kama mita 350 400 pembezoni mwa makamu Ibrahim, katikati ya majabali mawili ama milima miwili ambayo aliitumia kusai mke wa Nabii Allahi Ibrahimu, naye ni Bibi Hajara, mama wa Nabii Ismail. Wakati akimkabili mtoto wake Nabii Ismail akiwa mdogo, akiwa amebanwa na kiu ya maji, akawa hawezi kupata afya, anaweza kufa kutokana na kiu. Alipokuwa akikimbia kati ya milima ya Safa na Marwa, pale alipomlaza mtoto wake, aliposigina kisigino chake, Jibrili pia alitoboa pale na ikapatikana chemi chemi ya maji ambayo inaitwa maji ya Zamzam, na yameitwa Zamzam kutokana na neno la Kiarabu, yani zumzum, yani chemka chemka. Yameitwa maji ya Zamzam kwa sababu ya kichemka. Kwa hiyo tunaona kwamba Salala pale katika nchi ya Omani, Nabii Allahi katika manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliweza kutibiwa maradhi yake Nabii Allahi Ayubu alayhi salam kwa chemchemi ya maji. Saudi Arabia pale aliponyeshwa kiu na maji yale yamekuwa dawa, wanachuoni wamekuwa wakiyatumia. Ukisoma Suratul Fatiha maji yale yanakuwa salama, yaamini maji yale ni salama, na ukiyasomea Suratul Fatiha yanatibu maradhi, ukiyasomea Bakara yanatibu maradhi, ukiyasomea sura mbalimbali yanatibu maradhi, ukisomea baadhi ya vitu yanafanya maajabu mengi. Kwa mfano wa chemchem zile mbili nilizozitaja, leo tunapata chemchem nyingine, tunakuleta katika chemchem nyingine hii. Manake huu umeitwa mto Mapacha, sio kwamba jimto kubwa, umeitwa mto Mapacha kwa sababu ni mifereji miwili inayomwaga maji inayoungana hapo mbele na kuelekea huko katika bonde na kusafiri moja kwa moja. Hii tunajifunza nini? Kwamba maji haya yanatoka chini ya ardhi, lakini wenyeji wa mto wa maeneo haya wamethibitisha kwamba unapokunywa maji haya yanakuwezesha kupata watoto mapacha. Na muda sio mrefu tutaenda katika nyumba kwenda kuthibitisha kaya kadhaa ambazo tutazithibitisha zilizokunywa maji ya mto huu na kupata watoto mapacha. Baada ya kulifanya hilo, tutachukua maji haya, tutachukua udongo wa eneo hili na mimea inayozunguka eneo hili, kisha tutakwenda kufanya tafiti za kimaabara ili kuthibitisha uwezo wa eneo hili, maji yake katika swala zima la tiba ya mambo ya uzazi lina ukubwa kwa kiasi gani, lina ukweli kwa kiasi gani. Na baada ya tafiti hiyo, biidhnillahi karim, tutawapa taarifa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, ili mfaidike na mto Mapacha. Baada ya watu wengi kuja kutembelea hapa kufanya vipindi vya namna mbalimbali, sisi tumeona tuende ndani zaidi kufanya elimu ya kitafiti kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, fuatana nami katika zoezi hili hatua kwa hatua, tangu tulipokuwa Mpanda baada ya kutoka Tabora kilomita takriban 370, tumetoka pale Mpanda kuja hapa katika wilaya ya Tanganyika takriban kilomita 130, jumla ya kilomita 500 tumesafiri safari hii kuja kufanya tafiti katika bonde hili, kuja kufanya tafiti katika eneo hili ili jamii ipate kufaidika. Natumai na wewe ni katika watu wanaopenda kuona maajabu na kujua. Ikiwa nawe ni miongoni mwao umesibiwa na tatizo la kutokuwa na kizazi, basi tafiti yetu itakuhusu, tafiti yetu itakusaidia na wewe utafaidika inshallah, uweze kuja kuwa shuhuda baada ya tukio hili la kuchukua maji na vimbatio vya eneo hili, namna gani unaweza kupata nawe ima mtoto kwa asiyepata mtoto, ima mapacha kwa watakaopata mapacha, kwa kutumia maji haya yanayopatikana katika mto Mapacha wenye pacha mbili uliopo katika wilaya Tanganyika katika mkoa wa Mpanda, amini katika mkoa wa Katavi katika nchi ya Tanzania. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.